Kama bado haujakata kitambaa cha sare ya harusi ya Kevin na Loveness, basi jiandae, tenga pesa na kuwa tayari kula pilau na nyama, kwa sababu mapenzi ya Kevin na Loveness kwa sasa yanaelekea kwenye swala zima la ndoa, kwa sababu kwa sasa ni wachumba. Tunatazama Kevin anazidi kuonyesha mapenzi na Loveness naye anazidi kuonyesha mapenzi licha ya kupanda na kushuka, na sasa wanazidi kuonyesha hali ya kutaka kufikia hatima ya ndoa yao. Sasa Kevin alimwambia Loveness apendeze aweze kutoka naye out. Sasa Kevin amemnunulia Loveness nguo nzuri ili aweze kuvaa na kupendeza. Sasa Kevin anamsubiri kipenzi chake nyakati za jioni ili aweze kutoka naye out. Sasa Loveness hakutambua kwamba kuna ugeni katika nyumba yao. Sasa hapa wanazidi kusifiana. Kiukweli Loveness ni mzuri jamani, hizi nguo zimemtoa kinoma noma. Na sasa Kevin anaanza kumsifia kipenzi chake kwa sababu ya mwonekano ambao anaonekana nao kwa sasa baada ya kuvaa nguo mpya ambazo alimnunulia yeye mwenyewe. Sasa Kevin kumbe alimleta mtu ambaye atakwenda kumsaidia mama yake mzazi kwa sababu wao wanakwenda kutoka. Amemleta nesi bila Loveness kutambua. Baadaye Loveness bana akaonesha kama vile kushtushwa kwa sababu akaonesha kawivu fulani na kumuuliza Kevin kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea na huyu ni nani. Baadaye Kevin anakwenda kueleza kwamba huyu ni nesi amekuja kwa lengo la kumhudumia mama wakati hatupo. Baadaye tunaona Kevin anakwenda kumwambia kwamba yule nesi kwamba huyu ni mpenzi wangu ambaye niko naye. Baadaye Loveness bana anakwenda kusema kwamba yeye sio mpenzi tu bali ni mchumba wa Kevin. Aisee, mapenzi bana yanazidi kuwaka moto kiukweli. Sisi ambao tunafuatilia tamthilia hii hapa ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi tunatamani sana kuona mapenzi yao yanakuwa na kuwa ndoa kabisa, kwa sababu hawa tumefuatilia toka mwanzo kupanda na kushuka katika mapenzi, basi wao walikuwa pamoja na kushikana licha ya Kevin kufilisika na baadaye anarudi kumiliki mali, bado wanapendana sana. Aisee, mapenzi ni ya moto kinoma noma. Sasa kwa upande wa Tina, mapenzi yake bado kuna shida sana kwa upande wa Tina, kwa sababu ameanzisha mapenzi na yule mzee ambaye amempatia hifadhi katika swala zima la kupata kazi. Sasa Maya huyu ni rafiki yake ambaye alimkutanisha na huyu mzee, lakini amekuja kutambua kwamba Maya ameanza mahusiano na yule mzee. Nyakati za usiku, Tina akiwa faraga na yule mzee tayari wamefanya lile tendo. Tunaona Tina akitamani kuondoka, lakini yule mzee anamzuia. Baada ya kumzuia, anasikia kuna mtu anagonga hodi. Baada ya kwenda kufungua, kumbe ni Maya. Huyu ni rafiki yake mkubwa sana na Tina. Baadaye anakuja juu na kumwakia kinomanoma Tina na kumwambia kitu ambacho umekifanya hakipendezi kabisa. Tina anazungumza kwamba yule mzee ndiye aliyemtongoza, sio yeye, lakini yule mzee naye anakwenda kumtupia mzigo na kusema kwamba huyu kijana alikuja kwa lengo la kupata pesa huyu binti, kwa hiyo mimi nikaona nimsaidie kwa sababu alinitongoza mwenyewe. Baadaye Maya akaanza kupaniki na kusema kwamba ngoja nikuonyeshe. Baada ya kuanza kupigana, baadaye sasa tunatazama mama yake, tunazungumzia mke wake, na huyu mzee naye anakuja kwa lengo la kumwadhibu Tina pamoja na Maya na kusema kwamba nyinyi vijana mbona mnafanya vitu ambavyo havifai nyinyi mabinti. Sasa ngoja niwaonyeshe, kila siku mimi nahangaika kulinda ndoa yangu, kumbe nyie ndio ambao mnafanya haya mambo. Baadaye yule mama akaanza kuwapiga. Sasa Tina alipigwa vibaya sana, akarudi nyumbani kwao akiwa yuko hoi, kila eneo amevimba, huku usoni akiwa na manundu, mkononi akiwa amefungwa muogo, kwa maana kwamba mkono ulipata shida baada ya kipigo cha yule mama ambaye Anamiliki yule mzee, kwa maana kwamba mke wa yule mzee. Sasa hapa tunaona Tina mpaka sasa hali ni ngumu. Tukumbuke mzee Gamba anafanya kazi kwenye kibanda cha kuuza mkaa, na yule mama aliyempiga Tina ndiye aliyemwajiri baba yake mzazi na Tina. Sasa mzee Gamba bana amekutwa na akiwa na shida ya kuiba pesa. Sasa hapa yule mama pia alimpeleka mzee Gamba kituo cha polisi, na sasa mzee Gamba yuko kituo cha polisi kule Lumande. Kwa hiyo tunaona hapa mzee Gamba bana amekamatwa baada ya akikutwa anataka kuiba zile pesa. Alichukua kama 2000 hivi, sasa akawa anataka kuificha, lakini baadaye yule mama akawa amemkamata na baadaye akaenda kupiga simu, na sasa mzee Gamba amekamatwa. Baada ya kukamatwa akapelekwa huko Lumande. Sasa akawa akipiga simu kwa lengo la kumpata binti yake, baada ya kumwomba askari ambaye alikuwa katika lindo na kumwomba, bana, naomba unisaidie nipate simu niweze kuwasiliana na ndugu zangu. Baadaye akapiga simu lakini ikawa haipatikani. Lengo ni kumjuza mtoto wake kwamba yuko Lumande, lakini imekuwa shida kwa sababu Tina naye amepigwa vibaya na hatambui simu yake ipo wapi. Sasa hapa mzee Gamba anasikitika sana kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea katika maisha yake. Sasa tunatazama kwa upande wa Kevin baada ya kurudi kazini, yeye na Boni wakiwa wanajadili baadhi ya mambo ya kiofisi. Tunaona Kevin akimkumbusha Boni kwamba kitu gani ambacho kinaendelea katika swala zima la kumfuatilia Oti, kwa sababu Oti mpaka sasa bado anatumika na watu ambao wanataka kumkandamiza Kevin. Sasa tunatazama Oti anazungumza kwamba kila kitu ambacho kinahusiana na Oti. Boni anasema kwamba kitu kinachohusiana na Oti mpaka sasa ni swala zima la taarifa zake kufichwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya taarifa zimefichwa juu ya Oti. Je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu Oti amekuwa mjanja sana. Baadaye Kevin naye akaenda kukumbuka kwamba kuna kitu kinaendelea kuhusiana na mafaili ambayo yako ndani ya ofisi, kwa sababu nilimkuta Oti akishikashika mafaili, lakini sikujua ana wazo gani ambalo analiwaza yeye mwenyewe. Lakini kiuhalisia mpaka sasa Oti inatakiwa tuwe naye makini sana, na tunaona hapa Kevin anamuomba Boni kwamba aongeze juhudi za kumfuatilia Oti. Hata yule mtu ambaye umempatia kazi basi muhimize sana aweze kumfuatilia kwa kila hatua. Aise, movie inazidi kusonga mbele na tunasubiri harusi ya Kevin na Loveness, muda wowote mambo yatakuwa mazuri. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zote na movie kali. Karibu sana na asante.